Na mtazamaji wa VOT Media, kumekuwa na habari mitandaoni ikisambaa kuhusiana na jamaa ambaye ni Mtanzania lakini ametekwa kule nchini Nigeria. Sasa nimeona niwafahamishe kwa undani kitu ambacho kimejiri na kimetokea na namna ambavyo serikali inapambana kuhakikisha Mtanzania huyo akiwa na mwenzake kutoka kule nchini Burkina Faso wanaachiliwa huru ili waendelee na harakati zao hasa za kumtangaza Mwenyezi Mungu, kwa sababu waliokamatwa ni watumishi wa dini ya Kikristo. Hivyo wanapaswa kurudi kwa haraka, lakini vile vile kuwa huru kuendelea na maisha yao na vitu vingine kama hivyo. Na kama inavyojulikana ni kwamba waliowateka wenyewe wametaka pesa. Sasa habari iko hivi, Mtanzania ambaye ni frateri wa shirika la wamishonari wa Africa White Fathers, mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo la Kigoma, anayefahamika kwa jina la Melkiori Mahinini, anayedaiwa kuwa na umri wa miaka 27, ameripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana huko nchini Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotufikia hapa VOT Media ambayo imetoka kwa Askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma Joseph Mlola, amesema kuwa mseminari huyo alitekwa Agosti 4 mwaka huu 2023 katika jimbo la Minna huko Nigeria akiwa na mwenzake Padri Paul Sanogo, raia wa Burkina Faso. Askofu Joseph amesema kuwa walitekwa na kundi la watu wasiojulikana mapema usiku wa kuamkia Agosti 3, 2023 katika parokia ya Mtakatifu Luka Gedna, jimbo la Minna nchini Nigeria. Mseminari huyo ambaye ni Mtanzania aliyetekwa alikuwa katika uhitimisho wa mwaka wake wa uchungaji kabla ya kuanza masomo yake ya teolojia. Kufuatia taarifa hiyo ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii, VOT Media imefanikiwa kunasa kauli ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana ambaye amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kwamba wanachukua hatua mbalimbali kuhakikisha Mtanzania huyo pamoja na mwenzake wa Burkina Faso wanaachiliwa uhuru mapema iwezekanavyo. Balozi Bana amesema taarifa alizozipata ni kwamba watekaji wanataka naira milioni 100 sawa na shilingi milioni 325.1 ili kuachilia huru mateka wote wawili. Ameongeza ya kwamba wamepiga hesabu na kuona kwamba kila mmoja anatakiwa kulipiwa karibu dola 70,000 za Kimarekani, zaidi ya shilingi milioni 170. Aidha, Balozi Bana amesisitiza kuwa tunahitaji kuwa waangalifu katika jambo hili kwa sababu watu hawa si wazuri. Wakijua kwamba serikali italipa wataongeza dao hadi naira milioni 500. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa shirika la mishonari wa Afrika ambao tayari wametoa taarifa katika vyombo vya usalama. Hii ni VOT Media. Kabla sijakuaga, naomba nikuachie ujumbe huu. Utu uzima ni pale ambapo unakuwa na uwezo wa kumwangamiza aliyekukosea, lakini unaamua kumwacha aendelee kuishi ili maisha yaamue kumfundisha. Ili uweze kupendezesha nyumba yako kwa mapambo na ustaarabu wa kisasa, tembelea mtaa wa Kaluta pale Posta kwa Mama Sabrina Fashion na uweze kujipatia bidhaa zote za urembo na usafi wa ndani. Utanishukuru baadaye. Mimi naitwa Mo bin Yusuf, hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT Media. Bye bye kwa sasa. Wabadu wakatabahu fakir, tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.